Wamejitokeza na kumtetea vikali Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kufuatia hatua yake ya kujihusisha na siasa nchini. Mwanahabari wetu Isaac Famba anaarifu zaidi.
Huku ngoma za uchaguzi mkuu ujao mwaka 2027 zikizidi kutamba nchini, vyama mbalimbali vikiwemo Jubilee nazidi kujipanga ili kusaka nafasi muhimu kwenye uchaguzi huo. Baadhi ya viongozi katika chama cha Jubilee kaunti ya Trans Nzoia wamejitokeza na kumtetea kinara wao Uhuru Kenyatta kufuatia shinikizo kuwa hapaswi kujihusisha na siasa nchini. Viongozi hao akiwemo Dorcas Njenga ambaye ni mwaniaji ugavana kwenye chama hicho amemtetea pakubwa Uhuru na kusema kuwa ana haki ya kidemokrasia kujihusisha na siasa.
Sioni vibaya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta akiweza kusimama pale kama kiongozi ambaye ako na experience ya kuongoza Kenya, ako na experience ya kuprotect Kenya, ako na experience ya kuweza kuhamasisha Kenya pale inatakikana kuenda, kunyamaza ili asiweze kutupatia direction.
Ni kauli iliyotiwa mkazo na mwenyekiti wa chama hicho Peter Ng'ang'a ambaye amesema kiongozi huyo ana haki ya kutetea na kusimama na chama pamoja na wafuasi wake kama kinara mkuu wa chama hicho.
Yeye ni party leader na yeye ni mmoja wetu na kila mtu ana party yake. Uhuru ana haki ya kusema chochote na lazima asimame na chama chake. Hii mambo ingine watu wanaongea, hiyo ni hot air, itakwisha tu na bado ataendelea kuongea.
Pia ana party yake ambayo ni hii Jubilee, na we are proud to be in this party because pia alipigania ili iweze kusimama, na pia sisi tuko hapa kuweza kuipigania na kusimama na yeye tuweze kuhakikisha ya kwamba party ya Jubilee inaenda mbele.
Isaac Famba, TV47, ikiwa kaunti ya Trans Nzoia.